Naam, karibuni wote katika kipindi chetu cha Bible Study. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja yaliyoko pale Dallas, Texas. Kwa siku ya leo basi tulikuwa tumekusudia kuwa na sehemu ya pili ya kipindi kile ambacho tumeanza wiki jana, kipindi cha Heri Kukaa na Bwana Daima, sehemu ya pili, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, basi tunalazimika kuingia katika backup protocol, na kwa siku ya leo basi tumemwandaa na tumemshukuru Mungu kwamba ameweza kuingia on time mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, ataingia katika somo lake lile maalum, na bila kupoteza muda basi naomba nimkaribishe moja kwa moja. Atafungua kwa sala na ataingia moja kwa moja katika kipindi hicho. Kumbuka basi kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, dakika 40 zijazo kuanzia hivi sasa, utapata nafasi ya kuingia katika utaratibu wetu ule tuliouzoea. Mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, karibu sana.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, kwa ajili ya siku nyingine ambayo Mungu ametupa ili tuweze kujifunza kutoka kwake. Sikuwa naombea jambo hili litokee, lakini limetokea. Imenipa nafasi ili niweze kuleta kitu ambacho nilitamani nikilete kwenye Bible Study ili kiweze kupata labda maswali na kiweze kuchangiwa, lakini neno la Mungu ameleta neema hiyo siku ya leo. Kwa hiyo nimshukuru sana sana Mungu kwa neema yake. Basi tuende kuomba.
Amen.
Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi majira na wakati kama huu ili tuweze kujifunza kutoka kwako. Asante kwa ajili ya kipindi kizuri cha Bible Study, kipindi ambacho Mungu tunajifunza na tunaweza tukaulizana maswali na kazi yako ikaenda mbele. Sasa Baba, kwa neema uliotupa tunakwenda kuanza kipindi hiki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi nitakwenda kufundisha, mtakuwa mmenisikia pengine nikiwa nahubiri hapa na pale, lakini leo itakuwa ni nafasi nzuri ya kuongea katika mfumo wa kufundisha, na hapo tutapata pia vitu vya kuchangia kutoka kwa kila mmoja wetu kwa kadiri ambavyo Mungu atatusaidia. Kichwa ambacho nitakifundisha siku ya leo ni juu ya habari mbaya na madhara yake. Habari mbaya na madhara yake. Sasa habari mbaya ni habari yoyote, iwe ni ya kweli au siyo ya kweli, lakini ndani ya habari hiyo kuna kubomoa, kuna kuharibu na kuna kuleta taharuki. Ni habari ambayo inaweza ikawa ina ukweli wote, lakini kuletwa kwake kunaweza kukasababisha uharibifu mkubwa. Sasa habari mbaya huwa zinaanzia pale ambako mtu upo. Inaanzia nyumbani, inaweza ikawa ni ofisini, inaweza ikawa ni maeneo ya kazi, lakini mahali popote pale habari mbaya inaweza ikazaliwa. Zaliwa katika maeneo ya kazi, habari mbaya inaweza ikafukuzisha mtu kazi, inaweza ikamfanya mtu akaonekana tofauti katika eneo la kazi. Ikiwa ni katika maeneo ya kanisa, habari mbaya inaweza ikaharibu sifa ya mtu na inaweza ikaleta mambo mabaya sana. Sasa habari mbaya, siku zote unaposikia habari mbaya, nyuma ya habari mbaya ujue shetani amesimama. Hilo napenda kila mwana Bible study ajue. Unaweza usijue shetani anakutumia, lakini kumbe shetani anakutumia pasipo wewe kujua. Na anakutumia vipi? Anakutumia kupitisha jumbe ambazo ni za kubomoa, ni za kuharibu, ni za kuleta taharuki. Behind hiyo anakuwa yuko shetani moja kwa moja. Na ndio maana Mungu anatujaji kwa dhamiri zetu za ndani. Mungu akitujaji, anatujaji kwa dhamiri zetu za ndani. Kila kitu tunachokifanya Mungu anaangalia ile motive behind ni nini, ile motive behind ni nini, na ndicho kitu ambacho Mungu anakiangalia sana. Sasa habari mbaya hazikukwamishi wewe peke yako, hazinikwamishi mimi peke yangu. Habari mbaya zinapoingia zinakwamisha mpaka ule mpango mkubwa wa Mungu ambao anakuwa nao. Mungu mwenyewe, habari mbaya zikiingia mahali zinamfanya anataka, anashindwa kufanya chochote kwa habari mbaya. Habari mbaya sio kitu kizuri. Mtu anaweza kaongea neno, kulizungumza ni jambo na likaonekana kama neno la kawaida na pengine neno labda la mzamzaa, lakini matokeo yake yakawa ni makubwa sana. Nilitoa mfano kwenye kabila langu mwenyewe nalotoka. Mimi ni Mchaga wa Machame. Sasa wa Machame huwa tunaambiwa hivi kuhusiana na wanawake wa Kimachame. Wanasema usikubali kuoa mwanamke wa Kimachame kwa sababu wanawake wa Kimachame huwa wanaua wanaume zao. Na kibaya zaidi, ilitokea majuzi moja akamwagiwa mafuta kwenye nyumba akafa. Sasa hilo jambo unaweza ukalizungumza likawa ni kama jambo rahisi, na huwa wanaitaga wadada zetu wa Palestina, huwa wanasemaga wanawake wa Kimachame na wa Palestina. Sasa ni neno ambalo ukilizungumza unaona kama ni neno la utani utani, la mzamzaa, ni kama neno linazungumzwa zungumzwa na watu, lakini hilo neno linaweza likafunga mlango mpana kwa dada zetu kuolewa. Na kuna ambao hata klipu moja mliona ilikuwa inapita nyakati za hapa katikati, mzee mmoja alikuwa anamhoji mtoto wake, anamwambia wewe unaoa nani? Anasema mimi anaambia usilete Machame hapa nyumbani. Na yule kijana anasema mimi mwanamke wangu kutoka Masama. Masama ni eneo letu la Machame pia. Yule mzee ukiona kwenye ile klipu akawa anamshambulia mtoto wake sana, na ile klipu ikawa inazunguka kama ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Kuna watu ambao walikuwa offended sana kwa ajili ya ile klipu, hauwezi ukajua kwa nini. Kwa sababu habari mbaya zinazungumzwa, zinasambazwa, na pengine ile klipu na wewe ukipata unaishia kwa mtu mwingine, unaona kama ni kitu cha utani utani, kumbe unasambaza habari mbaya, unasambaza habari mbaya. Mara nyingine unatuma kwa shoga, hey, kwamba jamani mwenzetu ameoa Machame, mambo yake, angalia, hebu sikilizeni klipu. Kwa hiyo klipu inaweza ikawa kawaida, lakini wewe unaweza kuwa mjumbe wa habari mbaya. Na habari unapoisambaza wewe unaweza usijue kwamba unachofanya, ukafikiri unafanya kitu cha utani au cha mzaha, lakini kumbe ile ni mbegu unaendelea kuimwaga kwa watu kwamba wanawake wa Kimachame, wanawake wa Kimachame hawafai. Na makabila mengine wanakuwa pia na mambo yao mengine. Kila kabila linakuwa na mambo yake. Kwenye nchi yoyote unaweza kuwa na mambo mazuri ambayo yanazungumzwa kwenye jamii au mambo mabaya yanazungumzwa kwenye jamii. Lakini nataka kusema hiyo ni habari mbaya. Madhara ya hiyo habari yanaweza kufanya vijana wengi wasioe Wamachame.
Kwa nini? Kwa sababu wanauaga wanaume. Matokeo yake ni makubwa sana kuliko pale tunapofikiria. Sasa habari mbaya nimekwambia kwa Mungu zinamkwamisha habari mbaya zinapozungumzwa. Na hapa tutaangalia sasa kwenye kitabu cha Hesabu 13, Hesabu 13 mstari ni wa 25, nitasoma mpaka mstari wa 33. Hiyo itakuwa ni kama mistari 8 nitakayoisoma. Biblia inasema hivi, na hii ni ile habari ambayo sasa wana wa Israeli wametoka Misri wanakwenda Kanani. Sasa wamefika kabla hawajavuka Jordan sasa kuingia Kanani, ambao mji wa kwanza sasa ungekuwa ni mji wa Yeriko wanapoingia ng'ambo ya Kanani. Sasa wakiwa huku ng'ambo, Musa akatuma watu kwenda kupeleleza. Alituma watu 12, kwa maana kila kabila ilitoa yule mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa. Kila kabila ilitoa mtu mmoja. Sasa taanza kusoma hapo mstari wa 25, ambapo sasa wale watu 12 wamekwenda, wamepeleleza kila kitu, wameangalia, sasa wanarudi na taarifa. Ndio inaanza hapo kwenye mstari wa 25, anasema hivi: wakarejea baada ya kupeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori anakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, hatupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Sasa kabla sijasoma mstari wa 32, hawa watu waliosema hatuwezi kwenda kupigana hawakupaswa kufanya decision. Wao walitakiwa kuleta taarifa na habari yao inaisha hapo, lakini wanasema hatuwezi kupanda. Sasa mstari wa 32 inasema, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliyopeleleza. Wakasema, ile nchi tuliopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Sasa mstari wa 32 ndio pale kichwa changu nilipokitoa. Wakawaletea wana wa Israel habari mbaya. Sasa habari mbaya inapoingia mahali, ina tabia ya kufunika habari zingine zote nzuri. Habari mbaya inatawala. Ndio maana hata mimi na wewe tukipata klipu ambayo Habari mbaya mbaya hiyo unaweza ukaisambaza kwa haraka sana. Sasa makabila 10 kati ya 12 yalitamka hatupandi, na wakafanya kampeni kubwa sana. Katikati ule mkusanyiko mkubwa, walikuwa watu kama milioni 3, wakafanya kampeni kubwa sana, na watu wote wakaingiwa na taharuki kubwa, wakasema haiwezekani kupanda. Sasa nilipokuwa nahubiri kwenye kanisa juu ya hili somo, nilisema kwamba unaweza ukafikiri Mungu ana raha sana. Ukikaa peke yako unaweza ukafikiri Mungu ana raha sana, lakini ile raha ambayo unafikiri Mungu anayo, inawezekana wewe una raha kuliko Mungu, kwa sababu the only time Mungu anakuwa na raha sana ni pale tunapofanya kila anachotuagiza. Ndio maana utakuta hata Yesu alikuwa anasema, mbona mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi ninayoagiza? Alafu mimi nakuja kwa jina langu nikisema hamnisikilizi, lakini wengine wakija na majina yao mnawasikiliza. Yesu alikuwa analalamika hivyo, wanamuita Bwana, lakini akiwaambia cha kufanya hawako tayari kufanya. Sasa jambo la kwanza, habari mbaya inapoingia mahali inavunja ndoto, inavunja ndoto zote ambazo mtu anakuwa nayo. Habari mbaya inatembea kuua ndoto, inaua makusudi, inaua malengo. Habari mbaya inapoingia mahali, na inaweza ikaja kwa mfumo wowote ule, lakini ikishaingia inarudisha nguvu yako nyuma ya kwenda mbele, inarudisha nguvu yako nyuma ya kwenda mbele. Akitokea mtu tu akasema huyu ni mchawi, akaanza kusambaza habari huyu ni mchawi, kwa sababu ya yeye amekaa akafikiria, labda aliota kwenye ndoto akaona mtu anapita maeneo karibu na nyumba yake, ananyanyua mkono juu, anatembea, ameona kwenye ndoto, basi anapita anaanza kusema fulani ni mchawi, nilimuona kwenye ndoto. Sasa ikishaingia hiyo habari namna hiyo, watu wataanza kumwangalia huyu mtu kama mchawi. Habari mbaya imeingia. Naona watu wanakaa mbali na wewe, watu hawakusogelei, watu hawashirikiani na wewe, wanaweza kukutenga. Sasa kwa sababu ilo jambo ni jambo ambalo Mungu analisimamia, atadili na hawa watu. Pale unapoona premature death zinatokea kwa watu bila kufikiria, lakini huyu anaweza asijijue nini kinaendelea. Sasa hizo ni vita ambazo anapigana Mungu, lakini unaona wewe za kukwamisha, hauwezi ukaenda mbele kwa spidi. Utaona kwenye magrupu watu wanakublock, kama kwenye magrupu ya WhatsApp wanakublock. Utaona watu wakiongea na wewe, wanaongea na wewe kwa mbali mbali, lakini kuna habari mbaya imepita huko pembeni, zinazunguka, wewe uko hapo kama kisiwa, hujui kinachoendelea.
Amen. Amen.
Sasa amen, nashukuru. Sasa nimesema habari mbaya ikiingia mahali inaua ndoto, makusudi na malengo hayaendi kwa spidi ile, na nitakuonesha ilivyotokea kwa Mungu. Mungu alipowafikisha wana wa Israeli hapa, waliposema hatuendi, kwa sababu ukisoma milango mingine utakuta sasa Mungu Baada ya kugoma na wakataka kumua Musa na Haruni na Yoshua na Caleb kwa mawe, unaona Mungu ni kama alisarenda. Wamesema tuendi, na kitu kimoja ambao Mungu hakifanyi ni kumlazimisha mtu kufanya kitu. Hiyo Mungu hafanyi. Ataongea na wewe, atakuelimisha, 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 lakini atakwambia lazima ufanye. Hiyo Mungu hasemi, na akifanya ni mara chache sana. Kwa hiyo basi Mungu aliposema hivyo, hawezi kuwanyima chakula, hawezi kuwanyima maji. Tayari Musa ameshamweka Mungu kwenye wakati mgumu, naye alimwambia ukiwaulia watu jangwani hapa itaonekana tuliwatoa Misri ili kuja kuwamaliza hapa, Mungu usiwaue. Lakini at the same time unatakiwa kuwalisha, unatakiwa kuwanywesha. Sasa you can imagine unamlisha, unamnywesha mtu ambaye amekataa kufanya unachokitaka. Kuna nchi pale ina maziwa, ina asali, ina kila kitu. Hawa jamaa wamegoma kwenda, na Mungu anatakiwa aprovide chakula. Mungu ikabidi awaambie sasa, geukeni, nendeni upande wa huu kwenda jangwani. Hajui atawafanyia nini. Wamegoma, atafanya nini Mungu? Amekasirika, anamwambia Musa, mtachukuliana na hawa wana wa Israeli mpaka lini? Wamegoma. Mungu amekasirika, isaidii kwa sababu jamaa wamesema tuendi. Sasa kuna gharama kubwa ambayo Mungu ilimfikisha hapa, na tuangalie Kutoka 3 mstari wa 16 na 17, alafu tutabaki hapo hapo kwenye Kutoka, tutaenda tena mlango wa 6. Kutoka 3 mstari wa 16 na 17, nataka kuonesha kitu ambacho Mungu aliingia, gharama iliyomuingia mpaka akawafikisha wana wa Israeli hapa. Na ndio sasa utajua unapotembea wewe, ujue kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya mpaka wewe ukawa hapo ulipo. Usifine ni mambo machache. Watu wengi waliozaliwa pamoja na wewe yamkini wameondoka, wewe bado upo. Usifikiri ni rahisi, au sio kafikiri kwa Mungu ni rahisi sana. Anamchukua huyu mtu anakuwa na watoto wake wawili watatu, na pengine alikuwa na watoto hao watatu, wote wanaondoka. Alafu wewe na mimi wazazi wetu wana watoto watano, sita, saba na wote bado wazima. Nafikiri Mungu anaeleza nini kwa wajane wa namna hiyo? Nafikiri kitu rahisi, sio rahisi. Lakini kuna mambo ambayo Mungu anafanya ili wewe kufika hapo. Kuna gharama inamuingia kwa sababu ana lengo na wewe, ana kusudi na wewe, ana mission na wewe anataka accomplish. Usije ukafikiri labda ni inatokea tu wewe unadunda, alafu mwingine ameondoka na mwingine ameondoka, alafu ukajijua tu na kesho utakuwepo na kesho kutwa utakuwepo, hata umeshajihesabia. Ungejua wewe na mimi tungejua Mungu ametuweka kwa neema, kwa neema, na hatujui lini atachukua. Inawezekana kesho, inawezekana kesho kutwa. Ungefanya mambo yale ambayo Mungu anataka ufanye. Sasa mstari wa 16 na 17 anasema hivi: enenda ukawakusanye wazee wa Israel pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Sasa Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambia wazee wa Israeli walioko Misri ya kwamba yeye Mungu amesikia kilio chao, ameona mateso yao, mahangaiko yao. Kwa hiyo sasa amenituma Niwapandishe kutoka hapa kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Mungu anaongea na Musa, anamwandaa Musa, anamtuma kwenda kuambia wana wa Israeli. Kutoka 6:5-8 anasema hivi: na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwa wana wa Israeli ambao Wamisri wamewatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nami mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Yehova. Sasa angalia haya maneno mazuri ambayo Mungu alimtuma Musa aongee na wana wa Israeli. Anasema mimi nitakuwa Mungu wenu, nitawatoa katika mateso, nitawaingiza katika nchi iliyojaa maziwa na asali, na mtajua ya kwamba mimi ni Yehova. Na hili ni agano ambalo niliweka na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba nitawajilia. Kwa sasa nimekuja kuajilia. Nataka nikukumbusha hapo kidogo. Unaona jinsi ambavyo Mungu yuko excited kwa kukumbuka agano lake, kwa kukumbuka kila kitu, yuko excited. Anamwambia Musa akijua wana wa Israeli watafurahia hiyo habari. Anatamka kwamba mimi nitakuwa Mungu wenu. Maana yake watakuwa sio wahitaji wa kitu chochote, kwa sababu yeye ambaye ndio mwenye kila kitu ndio baba yao, ndio Mungu wao. Sasa haya ni maneno mazuri ambayo Mungu alisema, ambayo ndio alimfanya Mungu awachukue wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanaani. Nimesoma mwanzo, hawa jamaa 10 inawezekana walikuwa hata sio wanene, inawezekana walikuwa hata sio mapandikizi, lakini hawa jamaa 10 walileta habari mbaya, habari mbaya ambayo ilifanya haya maneno yote mazuri ya Mungu yakawa hayana thamani tena. Watu 10 walizuia mpango mzima wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuleta habari mbaya. Kuna mfanya biashara moja kutoka nchi ya Tanzania, alikuwa mbunge, akaamua kuacha ubunge. Na alipoacha ubunge alisema maneno haya: hata mimi nafanya biashara kubwa, kila ninapolala, ninapoamka, naandikwa kwenye magazeti ya kwamba hawa ni mafisadi, naitwa fisadi, fisadi. Inaniharibia mimi sana biashara zangu za kimataifa. Kila nikigeuka fisadi, fisadi, fisadi. Kwa hiyo watu wanataka kuweka mikataba na mimi, wananiangalia mara mbili tatu. Akasema sasa nimeamua niache ubunge, ili sasa pengine watu wataniacha nitulie. Habari mbaya zinapozungumzwa, uharibifu wake ni mkubwa sana kuliko vile ambavyo tunafikiria. Sasa hawa jamaa 10, haya maneno yote mazuri ya Mungu, kukumbuka ahadi kote ambako Mungu alikumbuka ahadi za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, maneno ambayo Yusufu aliwaambia ndugu zake ya kwamba jamani, Mungu atawatokea, atawapeleka kwenye nchi yenu, lakini muondoke na mifupa yangu.
Yusufu aliwaambia waondoke na mifupa yake watakapoondoka. Na mifupa ya Yusufu waliibeba, lakini haijaenda Kanani. Wajamaa wamefika jangwani, hatuendi. Habari mbaya sio habari ya kucheza nayo. Hata mtu anakwambia tu wewe ni mbea, pambana naye katika ulimwengu wa roho. Vibaya sana, usimwachie. Usimwachie hata nukta moja. Shughulikie vizuri sana kwenye ulimwengu wa roho, usimwache kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu atafanya watu wasikuamini. Watu wakitaka kuambia mbea yule, watu wakitaka yule, usikubali. Ndio maana kila siku lazima uhakikishe unajikunguta, unagonga maneno anasema juu yako kwa siri, kwa wazi, kwa kujua, kwa kutokujua, unagonga kabisa.
Amen.
Mpango mzima wa Mungu unaishia kwa watu 10, wanasema hatuendi. Sasa Mungu alifanya nini kuwatoa hawa wana wa Israeli? Tuna dakika 8 zimebaki. Mungu alifanya nini? Nataka kuonesha kwamba ilimgharimu Mungu sana sana, mpaka kufika hapo ilimgharimu Mungu sana. Ndio maana utakuta wale watu ambao wamejenga majina yao vizuri, yamekuwa juu sana, ukitaka kugusa ile karakta yao wanaweza wakakuua kabisa. Wakasema huyu jamaa mpotezeni, huyu mwandishi wa habari mpotezeni. Bado watu wamejenga tabia zao kwa miaka mingi, alafu mtu mmoja anakuja na kalamu yake, anataka kukuandika vibaya, anataka kukuharibia, anataka kusema mambo yake kwa watu ambao sio wa kiroho, sio wa Kristo wazuri. Huo wanasema huyu jamaa asiishi, wanatoa pesa nyingi sana, huyu jamaa asiishi. Unakwenda unasikia mtu ameuliwa huko, mnatafuta maiti hata muoni, anaweza tupwa kule, anamezwa na chatu. Kwa nini? Kwa sababu hii kazi yote nilofanya mtu anataka kuja kuiharibu kirahisi rahisi. Hawakubali, hawakubali kabisa. Sasa angalia mambo ambayo Mungu alifanya ili Mungu kumtoa huyu Mwisraeli hapa Misri kumpeleka Kanani, aliingia gharama, haikuwa rahisi. Usije ukafikiri ni rahisi shetani kukuachia wewe uende kwenye destiny yako. Usije ukadanganya. Shetani anaweza akatumia kila njia na kila silaha hakikisha utoke kwenye destiny yako, kwenda kwenye destiny yako, na usipojua utahangaika sana. Sasa angalia kama ilikuwa rahisi Farao kuachia wana wa Israeli, ilibidi Mungu apige mapigo 10 ya maana sana ili kumsaidia huyu mwana Mwisraeli atoke hapa Kanani, hapa Misri aende Kanani. Alipiga mapigo 10. Pigo la kwanza, Biblia inasema Mungu alipiga maji yote ya Misri kuwa damu. Kichimba kisima ni damu, ukienda popote ni damu, maji yote yalikuwa damu. Ukisoma Kutoka 7 mstari wa 17 na 19, hatutakwenda kusoma lakini utaandika. Maji yote yalikuwa damu. Baadaye Farao akasema nitawaachia. Maji yale yakaganda, kukawa na uvundo pia mbaya sana wa damu. Baada ya dakika chache, masaa machache, jamaa hakubali kuachia. Mungu akaachia pigo la pili, akafanya mto wote Nile ambao ulikuwa unalisha Misri kwa maji na visima vyote kabisa vitoe vyura. Vyura walipanda kila mahali kwa Farao. Vyura walikwenda kila mahali. Farao akitembea mavyura anamrukia usoni, kichwani, miguuni, kila mahali. Kutoka 8:1-5. Haya mambo yote Mungu anayafanya ili kumtoa huyu mwana wa Mwisraeli hapa kumpeleka Kanani. Pigo la tatu, vumbi lote likatoka kwa chawa. Chawa alikuwa kila mahali. Baadhi yenu hamjui chawa, lakini Tuliozaliwa vijijini na kulia tunajua chawa wanavyokuwa. Wadudu wadogo sana wanapita kwenye nguo, wanapita kwenye mwili, wanawacha, wanauma, wanadisturb sana. Pigo la nne, hiyo ni Kutoka 8:16-17. Pigo la nne, Mungu akaachilia mainzi, mainzi wakubwa wakubwa. Kila pigo akipiga Farao anapiga mahali sasa nitawaruhusu. Haya, ile pigo linamalizika, hali inarudi ya kawaida. Alafu anasema siwaachii tena. Pigo la nne la mainzi, Kutoka 8:21. Pigo la tano, kufa kwa wanyama wote wa kufugwa. Wote walikufa kasoro wanyama wanaofugwa na wana wa Israeli, Kutoka 9:6. Pigo la saba, kupigwa kwa majipu. Majipu yaliwapata watu sana, Kutoka 9:10. Pigo la saba, ngurumo na mvua ya mawe, vuruga kila kitu, Kutoka 9:23-25. Pigo la nane, nzige, makala vitu vyote kabisa, mimea yote, Kutoka 10:4-6. Yote haya Mungu anampiga Farao ili awachie wana wa Israeli waende Kanaani. Hayo yote anapiga ili hawa jamaa waachiwe. Pigo la tisa, Mungu akaachilia kuwa na giza kwa siku tatu. Hakuna kuona hata mtu aliyoko pembeni yako, unasikia sauti tu, huoni. Kutoka 10:22 mpaka 23. Na pigo la 10 na la mwisho ni vifo kwa wana wazaliwa wa kwanza wa Mungu akasema sasa hili atawaachia. Kila nyumba ilikuwa na msiba. You can imagine mtu mwenye mtoto mmoja alikuwaje? Walio na watoto watano sita angalau amebaki na wanne, lakini wana mtoto mmoja inakuwaje? Sasa Farao akaamua kuachilia wana wa Israeli. Lakini walipofika Red Sea, jeshi lote la Farao likawafuata nyuma, ikasema hawataweza kuvuka. Na wana wa Israeli waliporuka Red Sea, bahari ya Shamu, au wajamaa walipokuja maskari na zana zao za vita, wakazama pale katikati, jeshi lote likaishia pale. Sasa mambo yote haya ambayo Mungu ameyafanya, kazi yote hii ambayo Mungu ameitenda, hawa jamaa wanafika hapa wanasema hatuendi. Mungu ameshaua watu, Mungu ameshaleta njaa, Mungu ameshamaliza jeshi la Farao, Mungu ameshafanya kila kitu, lakini wajamaa 10 wanafika mahali wanasema hatuendi. Mungu anafanya nini katika mazingira namna hiyo? Kila kitu Mungu amefanya, lakini wanafika mahali hatuendi. Ndio maana usikubali uruhusu habari mbaya ingie mahali. Usikubali hata kuongea na mtoto wako kwa sababu labda mume wako anakusumbua sumbua kidogo, alafu unakaa na binti yako unamwambia usikubali kuolewa na hili kabila la babako, anatesa sana watu. Unaweka habari mbaya. Usikubali kabisa kukaa na mtu yoyote ndani au nje ya familia ukapanda mbegu mbaya, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana, na Mungu huwa hatolerate hivyo vitu. Mungu hatolerate hivyo vitu. Wale watu 10 walioleta habari mbaya, baada ya kuleta zile habari mbaya, cha kwanza Mungu alidili nao, aliwamaliza pale pale, aliwaua wale wapelelezi 10, aliwaua. Premature death mara nyingi zinasababishwa na vitu kama hivyo. Hivyo ni baadhi ya vitu. Ukiwa ni mtu ambaye kila siku unakuwa unapanda habari mbaya, unapanda habari mbaya, hata mtu akizungumziwa mazuri, wewe unaanza kuleta utaalamu wako. Unajua nyie hamumjui yule, mimi ndo namjua yule, ni hivi na hivi. Unapanda habari mbaya kwa watu, una maisha marefu. Una maisha marefu. Afadhali unyamaze, lakini usipande habari mbaya.
Amen.
Habari mbaya zinazuia vitu vingi sana, na Mungu aweza akakuacha. Na alifanya hivyo kwa wale 10. Alafu mnajua Miriam na Haruni nao wenyewe wakataka kuleta habari mbaya, Mungu akadili nao. Alafu najua habari ya Kora na watu 250 wakawa wanaleta habari mbaya, Mungu akadili nao. Na watu wengine wengi wanapoleta habari mbaya, Mungu atolerate. Kwa nini? Kwa sababu anajua hiyo unaweza ukawa hatari sana. Unaweza ukawa tu labda habari mbaya za Yanga na Simba ukazizungumza, lakini sio zile za kufanya ukaribu aidha kabila la mtu. Usikubali kuolewa na lile kabila ni wachawi, usikubali kuolewa na lile kabila ni malaya, usikubali kuolewa na lile kabila ni watu wa namna hii. Unapanda mambegu mabaya ya namna hiyo, usije ukafikiria utaenda mbali sana. Na kwa vile siku hizi Mungu ana kitu cha kumalizia watu haraka haraka, corona, basi inakuwa ni unamrahisishia kazi kubwa sana. Mara moja tu unakuwa umepigwa hata sindano mbili na booster, lakini unaondoka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anadili na watu wa namna hiyo. Mungu atusaidie sana. Namshukuru Mungu kwa neema nilopata ya kufundisha siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. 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 Asante sana Baba Mchungaji Absalom Nasuwa kwa kutuongoza katika kipindi chetu cha leo. Tunashukuru kwa utayari wako. Ubarikiwe sana. Sasa
Amen, amen.
amen. Sasa kwa niaba ya dawati letu la Umoja Bible Study, muda tuliofikia sasa hivi ni wa maswali na majibu. Tunakaribisha maswali yoyote uliokuwa nayo. Kama ni hoja unaweza kutoa pia, na jinsi ya kuingia unapiga nyota, unabonyeza nyota nambari 6 utaweza kuongea. Unabonyeza alama ya nyota namba 6 utakuwa hewani. Mwenye swali unakaribishwa, na kama dakika kama 10 hivi maswali na majibu. Karibuni wote, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu, oh.
Amen, amen. Utaanza na dada Emiliana.
Asante sana Emiliana from Houston, Texas. Nina swali kwa pasta wangu hapo, babangu. Amenichanganya kidogo. Kwa ninavyofahamu ama nilivyosoma kwenye Biblia kwa uelewa wangu mdogo, kuna kipindi Mungu aliwapa masharti wana wa Israeli walipoenda kule, wale watu wanaume wao wasioe wanawake wengine wa ile nchi tofauti waliofika pale, yaani wasiende kujichanganya. Alikadhalika, kama sijamsikia nani, sijakosea, Baba Absalom amesema kwamba tusiwape taarifa watoto wetu kwamba wasiende kuoana na watu hao au wasiende kuoa watu fulani, ni vibaya, hiyo ni taarifa mbaya. Lakini kwa nini Mungu yeye aliwakataza Wanaisraeli wasiende kuoa watu fulani? Yani alisema kabisa msiende, msiwao hawa watu. Sikumbuki tu vizuri ni makabila gani, lakini alitoa warning kwamba msiende kuolewa na hawa, msioe watu hao, msijichanganye nao. Alikadhalika what if na mimi kama mzazi nikampa mtoto labda, you know what, huyu mtoto namjua na tabia mbaya, yule familia mbaya, mimi kama mzazi sipendi uende kuolewe pale, au sitofurahia uende kuolewa vile, kama vile ambavyo Mungu na yeye alivyowaonya Wanaisraeli kwamba msiende kuoa wale, wala msijichanganye na wale, wala msiwaoe wale. Hilo swali langu kama limeeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu baba mchungaji.
Amen. Swali alilouliza dada mwanangu hapo Emi ni swali zuri, na ni kweli Mungu alitoa maelekezo ya kwamba wana wa Israeli wakiingia Kanani wasioe. Anyway, hiyo part sijaifikia, lakini nitaweza kuijibia kwa sababu naijua. Mungu huwa anatoa instruction kwa kila kitu. Na part ya pili ambayo mwanangu Emi ameuliza hapo, hiyo ni part ambayo inaenda kinyume na maneno ya Mungu. Biblia ndio kio chetu. Imeshasema vizuri, mali na vitu vyote mtu hupewa na mzazi wake, baba au mama. Hutoa hivyo vitu, amesema utapewa na wazazi, mali, nyumba, magari, vitu vyote hivyo Anasema mtoto atapewa na baba yake. Lakini inapokuja kwa swala la mke, amesema hilo ni swala langu Mungu. Kwa hiyo mzazi hapaswi, na maandiko hayampi hiyo sapoti ya kusema kwamba wewe utaolewa hivi na wewe utaolewa hivi. Maandiko anasema mali na nyumba na vitu vyote mtu atapewa na baba yake. Lakini inapokuja kwenye swala la mke, ni swala ambalo linamhusisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajua hiyo ni pati ya Mungu. Lakini mara nyingi binadamu unakuta kama mwanamke alisumbuliwa labda na kijana wa kabila fulani au na kijana wa aina fulani, basi ile hasira yake anataka kuiambukiza huko kwa watoto. Lakini kwa vile Biblia ilijua mambo hayo, ijaribu kutufunga kabisa kwamba mambo ya mke hayo ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sasa nitarudi kwa muuliza swali dada Miliana, sijui kama umetosheka na
Amen, amen, amen. Nimemuelewa na Baba Absalom, yes.
mchungaji.
Kwa maelezo yake nimemuelewa, yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Tuanze na dada Sofia.
Amen. Kaka Jimmy, asante. Kwanza nimebarikiwa sana sana na somo la baba mchungaji wetu, kwa sababu kitu kikubwa ambacho mimi nakiona kwenye hili somo, kitu cha muhimu cha kwanza, inatufundisha tu kuwa watakatifu katika kunena, tuweze kunena vitu kwa hekima na kwa maadili kwa mtu yoyote, sio tu awe mchungaji, hata akiwa mshirika tu wa kawaida.
Amen.
Mungu anatukumbusha kitu hapo. Lakini nikiangalia kwenye Biblia, wakati ule Mungu anaongea na Musa kuhusiana na wana wa Israeli, kuna vitu viwili alikuwa amewaambia. Aliwaambia jinsi gani ambavyo wanatakiwa wawe watakatifu na jinsi gani waweze kuchukuliana, yani kuheshimiana wao kwa wao. Unaona, ukisoma Malawi, kitabu cha Walawi ukianza sura 19 ile utakuta hayo maelezo yote ambayo Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Lakini sasa wakati mwingine unakuta tunashindwa kuchukuliana sisi kwa sisi kwa sababu kila mtu anakuwa na vitu vyake, na hasa wana wa Israeli wakati anawaambia kuwa wanakwenda kuwa taifa kubwa teule. Wakati wote tunapokwenda kukua, iwe kwenye familia, pengine uchumi wa familia unakuwa, iwe kwenye kampuni, iwe kwenye ministry kama hizi zinakuwa, zinakwenda kukua mahali pengine, na unakuta kuna vitu vingi vinaweza vikaendelea. Lakini sasa athari yake ni kwamba tunapokuwa tunapeleka habari mbaya au tunaongea kinyume na kukua kwa lile kusudi la Mungu kwenye ile huduma au kwenye familia au mahali popote ambapo wewe unatumika kwa wakati wowote, sio tu kwenye makanisa, hata kwenye shughuli za kawaida kama mchungaji alivyohubiri hapo, ujue kuwa kama alivyosema hapo pasta, unajihatarishia mwenyewe kuwa na maisha mafupi ya kuishi, kwa sababu yule unayemsemea habari mbaya ana maono kwa ajili ya Bwana. Ndio utakatifu ambao Mungu alikuwa anawahusia wana Israeli wakati wanaenda kuwa taifa kubwa. Ana maono kwa ajili ya Mungu ya kufikia watu ambao wamekata tamaa kule, watu ambao hawawezi, wamechoka, wanahitaji msaada wa Mungu. Mtu aje awashike mkono, awabebe, awapeleke mahali pengine. Wewe unamvuta shati kwa maneno machafu, au unamharibia huko, unamchafua tu, kadri unavyoweza kuwa mchawi, muongo, mzinzi, anafanya hivi, anafanya vile, hana Mungu, miungu ya uongo. Ujue kuwa mimi au wewe tunajihatarishia kufa, kwa sababu Mungu alivyo hawezi akaacha mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu afie njiani kwa sababu ya maneno ya mimi au maneno ya wewe. Kwa hiyo Mungu anachoangalia pale, nani ana maono? Sofia au Ana au Maria. Anasema Maria, endea na maono, Ana nakuzimisha hapa. Kifo cha mwili kabisa, unakufa. Japo watu wanasema kuwa nyakati hizo watu hatufi kama ilivyokuwa enzi za Agano la Kale, lakini jamani, tunakufa. Tunakufa kabisa, kwa sababu unaonekana unazuia kusudi la Mungu lisiende mbele kwa kunena maneno ya uongo. Lakini mimi mara zote napenda kuambia watu, Omba maombi ya kujifungua kila siku, jifungue, kataa maneno, piga kama mchungaji alivyosisitiza hapo. Kuna kila sababu ya kila siku kufuta maneno kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu shetani hapendi kuona wewe unatimiza hilo kusudi. Hapendi kuona watu wale waliokata tamaa wanafikiwa. Hapendi kuona familia zinapona, zinafunguliwa, hapendi. Anatamani kila siku kutengeneza kitu, na mtu anaweza akazua kitu hapa akakipamba vizuri. Kuna somo moja nalipenda sana, nasema Mkristo na utandawazi. Mtu anaweza tu akakaa nyumbani kwake tu akasema leo nataka nimchafue Nasuwa, leo nifanye nini? Anaposti tu message chafu kwenye magrupu yote yale, either Facebook au kwenye WhatsApp, kwenye Instagram. Tayari ile inakuwa habari mbaya, inaua kila kitu cha Mungu ndani ya yule mtumishi au ndani ya yule mtu kwenye familia, pengine ni baba wa familia au mama. Kwa hiyo hili somo mimi nimependa sana nimekuja kwenye Bible study, kwa sababu nilikuwa namsikia mchungaji analihubiri tu, maana mahubiri ya madhabahuni huwezi kuchangia wala kuuliza. Lakini nimekuja kwenye Bible study, ni somo zuri sana, na Wakristo watumishi wa Mungu. Najua kuna baba zangu, kuna wamitume, kuna maaskofu katikati yetu, lakini napenda tuambizane ukweli. Tunatakiwa kuchunga sana vinywa vyetu, hasa tunapoona mtu analifanya kusudi la Mungu. Tetemeka na ogopa, uwe sehemu ya kusapoti kile kitu kiende, usiwe mtu wa kuua dream kwa ajili ya Bwana. Kuna somo zuri sana linaendelea KKT usharika. Mimi sio mshiriki sana kupenda kuingia kwa Kimaro, lakini wiki hii amenibariki sana. Kuna kijana wake pale anafundisha wazimataa. Wazimataa ndio wanatoa maneno yoyote ili kuzima ile nyota, ile nuru, kile kibali cha kusudi la Bwana kisiende mahali. Hiyo tabia ikome. Tumwache Mungu apeleke kusudi kwa watu. Tumwache Mungu atimize maono aliyoweka kwa watu wake ili awafikie watu. Hebu wahurumie. Kwa mfano wale walevi, wavuta bangi, angekuwa mme wako, angekuwa mke wako kule anavuta, kuna mtu anahangaika amtoe kule kwa yale maono ambayo Mungu amempa, alafu wewe unaongea maneno machafu ya kumbeba kusudi asilifikishe. Mungu atusaidie sana, lakini yote haya yatapita kwa maombi. Usikubali kulala bila kuvuruga maneno. Usikubali kulala bila kusambaratisha mitandao ya ujinga. Ni kibibilia, wala sio maombi ya vitani, ili uwe salama na maono yaende na kusudi la Mungu litimie. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Amenibariki sana kwa sana.
Amen.
Amen.
Akubariki sana.
Amen. Hallelujah.
Amen. Karibu Mama Kabike.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Asante.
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 Asante sana kaka Jerry. Mimi ni Dr. Angela kutoka Houston, Texas.
Tuanze na hey. Halo.
Hello.
Endelea.
Asante. Nashukuru sana mchungaji, somo lako nimelipenda sana. Ile sasa mimi kidogo nataka niulizie kwa mtu, kwa mfano anayeleta taarifa za wanandoa, anaona baba au mama unayoyafanya hayaendani na maadili ya ndoa. Sasa ametafuta namna labda ya kukuingia, kukukanya, labda ukanyiki, au labda wewe ni mtu mjeuri, anaogopa hata kukufesi, na anaona kwamba akilinyamazia wakati anaona haya mambo, hii nyumba itaanguka. Je, akitoa taarifa kwa muhusika atakuwa anampa taarifa mbaya ya kumvuruga ama ya kumjenga?
Amen.
Hiyo sitaita ni habari mbaya, amekuletea habari mbaya.
Amen. Baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taarifa yoyote inayohusiana na swala zima la ndoa ni taarifa ambayo inaangaliwa au unatakiwa uiangalie kwa zaidi ya macho mawili au matatu. Kwanza, motive. Let's say nimeona mtu fulani sio mwaminifu kwenye ndoa yake, nikachukua ile hatua nikaenda kumwambia mume wake, mke wako sio mwaminifu na nimemshika hapa na vithibitisho hivi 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 na hivi.
Pale hujengi, kwa sababu pale moja kwa moja unakwenda kuivunja hiyo ndoa. Lakini kujenga kunakuwa vipi sasa? Unaonana na yule mtu kwa sababu wewe ndio umeshuhudia kwamba huyu haendi kwa utaratibu, sio kwa kumwona amesimama mahali anaongea, umemshika, una uthibitisho wa kutosha. Biblia kwenye Agano la Kale inazungumza vizuri kwamba ukikuta mtu ametenda dhambi ya uzinzi, wewe wa kwanza kumwona anatenda, unarusha jiwe, maana yake umemkuta kwenye lile tendo. Sio la kusikia, sio la kusema anaongeaga mara nyingi, anatokaga nje anazungumza hapo kwa simu, atakuwa anazungumza na wanaume. Hapana, umeona, umeshuhudia. Lakini jambo la pili, unaweza ukawa hujashuhudia namna hiyo, lakini una uhakika fika, unaenda unaongea na yule mtu, bana, unafanya 1 2 3, ili jambo likiendelea utachukua hatua zaidi. Lakini taongea pia na yule mhusika ambaye nimeona ana participate kwenye hili jambo. Unaweza ukachukua mtu mwingine mmoja, mkawa wawili, kaenda mkaliongea, mkaliaddress. Kwa jambo likiishia pale, bila kusema umempata ndugu, wewe unafunga mdomo wako, hauendi kwa mtu mwingine. Jamani, tunajua ya yule dada, tunajua. Unafunga mdomo wako kama vile hujui kinachoendelea. Mmeshaonya hapo, Biblia inasema umempata ndugu. Umeona linaendelea, unaangalia mtu gani tena ambaye yuko karibu na yule ndugu wa kushirikisha. Nakushirikisha, bwana, hili jambo nimeliona, nimemwita huyu, nimemkana, lakini bado unaona wanaendelea. Kwa hiyo hebu tukae tuongee naye. Na mwito wa pili. Ukiona hapo nimeshindikana, sasa unalipeleka kwa mchungaji, ulipeleki kwa mhusika. Mchungaji, ofisi ya kichungaji ina uwezo wa kudili na mambo ya namna hiyo, wana upeo wa kudili na mambo ya namna hiyo. Atamuita mhusika, atamwambia bwana, hapa mama kabisa aliongea na wewe na huyu aliongea na wewe, na hii tabia inaonekana inaendelea, sasa unasemaje? Piga magoti tuombe. Likiendelea hapo sasa ndio linakwenda pengine, lakini wewe usilipeleke huko, lazima lianzie kwenye ofisi ya mchungaji, au kama ni mzee wa ukoo yuko hapo, lakini lianzie somewhere. Usiondoke wewe mwenyewe na kulipeleka lile jambo, kwa sababu litaleta mtikisiko ambao hata wewe unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asante.
Asante sana kwa jibu lako zuri baba mchungaji. Sasa muda wetu umetuishia, lakini kama anavyosemaga Brother Jerry, nitatoa swali la mwisho la upendeleo kwa yule.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumegongana.
Amen, amen, amen. Dada Angela, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana kaka Jerry.
Mimi ni wa kwanza.
Asante sana mchungaji Absalom Nasuwa kwa somo la leo. Mimi nina kaswali kadogo na vile vile nina changizo kidogo. Kaswali kwangu ni kwamba sisi madaktari, nikikumbuka Muhimbili, tumeokoa sana mzazi mmoja katika familia. Unakuta kwamba baba kasafiri, mama bahati mbaya akatembea sehemu fulani akapata HIV, tukatafuta mbinu, yule baba bila kutengana, aliporudi akampima yule mama akakuta kweli positive, labda na watoto wanne wadogo, akamtengea chumba chake, na kweli mke wake baadaye akuja kufa, lakini baba bado yuko kazini anatunza wale watoto. Kwa hiyo ujumbe wa namna hiyo sijui kama utaita ni habari mbaya. Kuna nyingine unashindwa, unamwita mtoto wa kwanza wa kiume. Nakumbuka tulimwita mtoto wa kwanza wa kiume ambaye tuna undugu, tukamwambia baba akirudi sijui utamwambiaje, manake mama ndio hivyo, na baba yule alikuwa ni mwaminifu, lakini mtoto wake wa kiume akaona acha tu. Baba alipoanza kuumwa, jamani, alikuwa analia kila siku pale Muhimbili, sijawahi kutembea nje ya ndoa, huu ugonjwa nimepata wapi? Yaani yule mzee nilikuwa nikimuona naingia mahali machozi yananitoka najikausha. Lakini unakuta habari kama hizo ndio kama anavyosema mchungaji ni za ndoa.
Nyingine mnazifanya zinaweza zikasaidia wale watoto ambao wamezaliwa. Unakuta watoto wako wengi. Kuna mwingine watoto walikuwa 9, wa kwanza ndio kwanza kamaliza form 4. Lakini ukisema usimwambie, baba anakuja anamwambukiza mama, wote wamekufa, wale watoto wanateseka. Hata ukitunzwa na familia nyingine sio sawa na akibaki mzazi mmoja. Sasa hapo sijui utatoa nani, utasema ni dhambi mchungaji. Pili, kuhusu hili swala la kabila lake alilotaja, mpaka research wamezifanya wakaamua kuja na hiyo habari mbaya, na kwa sababu imeshatokea hilo agano tayari, ni kama agano, maana hata kwetu Marangu wamemwaga laana kabisa, usilete Machame hapa. Na nina mjomba wangu ambaye kakake mama kabisa, yeye alivunja hiyo laana, akasema mimi naoa Machame nione. Akamuoa yule anti yetu, wakazaa watoto 9. Siku moja anti alichukua panga akakata katikati ya paji la uso la anko. Yaani nimeenda kumwangalia KCMC ninalia, nasema Mungu wangu, hizo hasira. Umeona eh? Sasa huyo ni mmoja ambaye ameingia kwa nguvu at least kuonyesha anatakiwa wanaoolewa at least wajaribu kuprove wrong kwamba hizi mila mpaka mmetuwekea laana hamna kuolewa, angalia huyu anafanya vizuri. Sasa kwa sababu ni mipango ya shetani tayari, mchungaji, ulitakiwa sasa hivi tuingie kwenye step 2 ambayo kwanza tunawaombea. Tunaombea hiyo habari mbaya iondoke, tuweke kwenye maombi. Alafu pili, wao wenyewe wakajifanyia retreat. Kwenye Biblia kuna sehemu kabisa unaenda kujifanyia retreat, kwa sababu sio wote wabaya. Mimi nimeshakuwa matron wa harusi na bibi harusi wangu, yani tabasamu tu, yani hata mtu akwambia Machame unakataa. Babangu aliniambia, babangu anavyoogopa akaniambia, huyu ningempa mtoto wangu wa kiume, huyu ningempa mtoto wangu wa kiume. Kwa hiyo hicho kitu kimeshakaa kwenye generation na generation, ni kukifikiria jinsi gani ya kukiingia na kuwaombea na wakafanya retreat na kuondoa hilo agano la laana la kuwaita mpaka na jina wakabandikia ya hilo nchi. Kwa hiyo kuna kazi kidogo ya kufanya hapa kwa mtazamo wangu. Asante sana, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Basi baba mchungaji, tunakukaribisha kwa hoja yako na kwa jibu lako la swali hilo la dada Angela. Karibu sana baba mchungaji.
Labda kama kuna mtu mwingine anaweza akajibu, tumkaribishe kwa vile ni Bible study, alafu tutakuja kumalizia hapo. Kama kuna mtu anajibu nzuri kwenye hilo la HIV na hilo la Wachaga, karibu mtu mmoja Wachaga wa Machame specifically.
Kwa Marangu.
Huyo ni Marangu ameo Machame.
Nasema Marangu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Karibu na Asnat.
Mimi labda nikuchangia hata mimi kwenye tunafahamu kwamba kwa ishu ya tatizo la Wamachame ni kwa sababu ya uchifu, na kwenye ulimwengu wa roho wale ambao wana affiliation na association na machifu, hayo makabila yanakuwaga na maagano ambayo yako very deep rooted. Kwa hiyo wale ni watu ambao wa aina hiyo, so yani from the get go. Na Moshi au Kilimanjaro sio Wamachame tu peke yao ambao wanatoka kwenye uchifu. Kuna nafikiri makabila mengine labda mawili au matatu kama mtanisaisha. Kwa hiyo ni swala ambalo it's more of a spiritual issue, na ambalo kama alivyozungumza mzungumzaji kabla yangu kwamba ni jambo la kuliapproach kiroho zaidi, kwa sababu ni ngome ambazo zinatakiwa kuvunjwa ili kuweza kuencroach huko, na wenyewe wanajitambua sasa, maanake haya mambo yanazungumzwa sana, kwa hiyo watu wanaelewa zaidi, na yaani wao binafsi utakuta wengine hata yaani tuseme wamekuwa ni victim wa mazalio, kwa sababu wewe huwezi kuchagua unazaliwa wapi, na hiyo laana inakwenda vizazi vinne. So ni kazi kidogo kama ulivyokuwa umesema. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Basi kama
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
hapo
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Dada Gladness. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante
zamani
Dada Gladness, dada
brother Jimmy.
kidogo hapo kwanza.
Gladness.
Hii tutakuja kuleta vizuri, tutaleta vizuri kwenye kipindi cha maswali na majibu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Naona
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
discussion. Amen. Samahani kidogo.
Amen. Sasa jamani, tulizane kidogo.
Samahani kidogo.
Kapiki naomba utulie. Kapiki naomba utulie.
Discussion inakwenda vizuri.
Kapiki naomba utulie.
Discussion inakwenda vizuri na inaonekana inapata moto. Sasa tutakuja kwenye kipindi cha maswali na majibu ili tuweze kustiki kwenye muda wetu. Nitakwenda kumalizia hapo kwa kufunga, alafu sasa kipindi cha maswali na majibu sasa tutakuwa moto kwenye hilo. Tutakuwa moto kwenye hilo kwa sababu naona kuna vitu vingi vizuri vizuri ambavyo tumevigonga vitatusaidia huko mbele. Labda tu sasa kwa kumalizia, ili tuweze kusimama kwenye muda wetu, ni kwamba nilisema habari mbaya zinapotamkwa juu yako, zinapotamkwa juu ya ukoo wako, zinapotamkwa juu ya nchi yako, lazima usiziache zipoe. Lazima upambane nazo kwenye ulimwengu wa roho. Pale mwanzoni nilikuwa nimegusia hivyo, pambana nazo kwenye ulimwengu wa roho, kuhakikisha unazifuta, kuhakikisha unazisambaratisha na kuhakikisha haui balozi wa kutuma. Imekuja klipu mbaya, ifunge pale na iombee isiendelee kusambaa. Kwa hiyo chukua silaha yoyote ambayo utaweza kuichukua, na ukipata muda wa kufuatilia ili fundisho tena unavyoendelea kulifundisha kwenye ibada, kwenye prayer line, utapata msaada zaidi. Lakini jambo la mwisho la pale ambako tumezungumza swala la ukimwi, mimi nadhani motive ya ndani ya kuzungumza ndio inakuwa sio sahihi. Kama daktari, nadhani wewe tu fanya sehemu yako kwamba umegundulika una virusi vya ukimwi. Sasa yeye aseme mimi ni mwaminifu sana nini, we hilo sio la kwako daktari. Wewe kazi yako ni kutoa result kwamba wewe umekutwa na virusi vya ukimwi, ndio tunachokiona. Sasa mengine wewe yaache huko, kwa sababu huyu mtu anaweza kusema mimi ni mwaminifu sana, sijawahi kufanya kitendo hiki nje, lakini wewe hujui. Watu wote wanasemaga ni waaminifu, lakini sio kweli. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia kwenye kujaji, na hiyo sehemu unakuwa hujapewa. Kwa hiyo kama mtaalamu, wewe toa matokeo yako. Usiseme huyu mwanamke alikuwa kiwembe huko mitaani au bwana alikuwa kiwembe huko mitaani. Hapana, wewe cheza na utaalamu wako. Majibu yanaonyesha una virusi vya ukimwi, basi hilo ndo la kwako. Sijui mama alianza, huko unaingia kwenye line ambazo za kwako na utajiingiza kwenye matatizo. Kila mmoja, especially kwa sisi wa Afrika, tujifunze kufanya ile ambayo ni sehemu yetu. Usiende ukaifanya na sehemu ya mtu mwingine. Kwamba inavyoonekana yule mwanamke hata macho yake yako juu juu, hata ukimwangalia alikuwa anakuja hapo hospitalini. Hapana, usiende huko. Dili na kile ambacho kiko kwenye sehemu yako. Kwa leo tutaishia hapa, alafu mambo mengine tutakuja nao kwenye kipindi cha maswali na majibu. Naonekana discussion ya inayokuja itakuwa moto kweli kweli. Mungu atubariki sana. Karibu viongozi wa Bible Study.
Amen.
Mchungaji, hapo hapo kwa daktari mchungaji, samani. Hapo hapo kwa daktari mchungaji, kuna magonjwa mengine hasa ya zinaa, syphilis, wanaita sijui ni kaswende kwa Kiafrika. Lazima utafute trace contact, lazima kama dokta. Kwa sababu gani wanafanya hivyo? Kwa sababu tuna maumbile tofauti. Kwa hiyo zile dalili kwa mwanamke huwa zinachelewa, lakini ukimwanzishia dawa unaweza kumuokoa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo uwaga magonjwa yote ya zinaa yamewekwa kisheria kwamba ni lazima utafute trace contact na umpe taarifa na umpime.
Amen.
Kwa hiyo naomba tu nikwambie hapo kwamba daktari hataishia kwa huyo mmoja tu, lazima huwa tuna sheria kwamba inaenda mbele zaidi. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Basi utatusaidia vizuri wakati wa maswali na majibu tutakapokuja. Una pointi nzuri hapo, utatusaidia kwa mbele. Karibu Brother Jimmy kwa ajili ya kumalizia.
Asante sana Baba Mchungaji Nasuwa kwa kutusaidia sana katika kipindi chetu cha leo, maswali na majibu, na vile vile somo zima la habari mbaya. Tunakushukuru sana na ubarikiwe.
Amen.
Basi Amen. Basi sasa hivi tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Najua wengi tumekuwa na maswali na tunayo bado tunataka kuuliza. Mimi mwenyewe nilikuwa na swali langu, lakini nikaambiwa mratibu leo huruhusiwi. Kwa hiyo basi kipindi cha maswali na majibu kitakuja mwisho wa mwezi, sio Alhamisi inayokuja, ile Alhamisi nyingine. Kwa hiyo mnakaribishwa sana na maswali yenu na hoja zenu siku hiyo ya Alhamisi inayofuatia hii inayokuja kesho kutwa. Karibuni sana, msikose kipindi hicho. Basi tunawashukuru sana wote kwa kuhudhuria kipindi chetu cha leo, na kwa kumalizia nitamwomba Baba Mchungaji Nasuwa atufungie kipindi chetu kwa sala. Karibu sana Mchungaji Baba Nasuwa.
Amen, amen. Basi niwashukuru watu wote kabisa kwa jinsi ambavyo tumekuwa pamoja katika kipindi cha leo. Nishukuru viongozi wa Bible Study chini ya Dada Priska kwa kazi kubwa mlioifanya, na nishukuru Mungu kwa ajili ya wachangiaji wote ambao wameweza kuchangia, na wengi walitaka kuchangia lakini muda uruhusu. Tutakutana katika kipindi cha maswali na majibu. Basi ngoja nifunge kwa baraka. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana wote mlioshiriki katika kipindi chetu cha leo. Basi mwisho wa Bible Study ni mwanzo wa vipindi vingine vinavyofuata. Karibuni sana kesho asubuhi saa 12 asubuhi tutakuwa na kipindi chetu cha kwanza cha Bible Study kwa siku ya kesho. Wote mnakaribishwa. Basi nawatakieni usiku mwema kwa wale ambao mko hapa Dallas na au Marekani, na kwa wale wengine mlioko Tanzania basi na Afrika Mashariki, tunawatakieni asubuhi njema. Mbarikiwe sana na muwe na wiki njema.
Amen, amen, amen.
Amen.